Yesu asifiwe. Huwezi ukapata heshima bila kupoteza heshima. Hawezi ukataka ufike kwenye level fulani ambayo ni nzuri sana bila kuja kupoteza heshima fulani uliyokuwa nayo. Maisha yoyote ambayo unaona mtu anaperform ama anafaulu, aidha ni ya maisha haya, aidha ni maisha ambayo pengine ni ya katika Mungu. Ili uweze kufika hatua fulani ni mpaka utapoteza heshima fulani. Ndio maana unaangalia kwamba Daudi ni mmoja mtu ambaye alikuwa ni mfalme, lakini pamoja na kuwa mfalme kote huko Daudi, Biblia inasema kwamba alicheza mpaka nguo zake zikamtoka zikadondoka. Ukisoma kitabu hiki cha Samueli wa pili sura 6 ukianzia tu mstari ule wa 14 mpaka wa 23. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivela kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema iliyojenga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka kuteketezwa na sadaka ya zamani, akawabarikia watu wa jina la Bwana wa majeshi, akawagawia watu wote, mkutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kisha kila mtu mkate na ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akaruka akarudi ili awabarikie watu nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele za vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele za watu asipokuwa na hayo na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana alinichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa fifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitawaheshimu. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Huyu ni mfalme Daudi, ni rais aliyekuwa rais. Anasema baada ya ushindi wa sanduku la Bwana, Daudi alicheza kwa nguvu zake zote, akasema kwamba nitakuwa fifu, nitakuwa mnyonge mbele za Bwana, yeye alinifanya kuwa mfalme. Na baada ya hapo binti Sauli Mikali aliyemcheka yeye akapigwa, hakupata mtoto mpaka anakufa. Manangu niipe Daudi akiheshimika. Uwezi ukapata heshima bila kupoteza heshima. Lengo la kusema haya, hatua yote ambayo mwanadamu utaitaka, hata Yesu pia alivuliwa nguo zote, ulimpiga watu ambao walikuwa na uwezo nao kuamudu vizuri walio na dhambi, lakini baada ya kufufuka, kupoteza ile heshima ya kwanza kufufuka, alikuwa ni mtu ambaye hakuja kugusika tena. Alipotaka kwenda mahali popote pale, hakuenda kwa mguu, alikuwa tu akitaka kwamba naenda pengine ni Dar es Salaam, anafika tu tap, ameshatua Dar es Salaam mazingira yale. Sasa si huyo tu, hata Paulo alikuwa ni amri jeshi, alikuwa ni mmoja mtu ambaye alikuwa anaruhusu kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini baada ya kuviangalia vile kama hasara, katika kitabu cha Filipi hapa, Filipi sura 3 hapa, Filipi sura 3 mstari wa 7 inasema, lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama vile mpate Kristo. Daudi, Paulo alikuwa ni mmoja mtu alikuwa ni amri kuwa anaenda kuwa wanafunzi, lakini baada ya kuokoka aliona kwamba wanajeshi ama amri jeshi walikuwa wanaenda kuwa wanafunzi sio kitu, alikuwa analipwa pesa ndefu, akaamua kuja kwa Yesu huku. Lakini mpaka leo unavyomsoma Paulo na sio unamtamani sana kwa maisha anayoishi, lakini aliamua kupoteza heshima ili aipate heshima nyingine. Sio huyo tu, hata Petro wakati wanakutwa na Yesu wakiwa wamevua usiku kucha hawajapata samaki, akamwambia kwa mkatupeni jarife lenu.
Samaki ile zinaingia tu, Yesu anaambia kwamba nifuateni, kama kuziacha pale. Waliamua kupoteza heshima ili wapate heshima ambayo ni ya thamani na ya milele mikuu duniani na ya milele ya maisha ya kila mwanadamu. Kwa hiyo uwezo ukapata heshima bila kupoteza heshima, uwezo ukapata heshima iliyo bora zaidi bila kupoteza heshima. Mchimbaji wa dhahabu mpaka anatoa dhahabu anakuja kuuza pesa ndefu, utambua kwamba kule chini anakuwa amekutana vitu vya kila namna, kemikali za kila namna, lakini kwa sababu anadhamiria hata kitu cha thamani ndo anaamua kukifuata. Mwanajeshi ili awe mwanajeshi, kuna mafunzo ambayo anayafanya mpaka anatukanwa, uliletwa nani hapa, pumbavu zako. Analia, anapigwa, lakini amevumilia hayo yote, anataka aje apate heshima ambayo ataanza kula kwa kunemeka. Kwa hiyo huwezi ukapata heshima bila kupoteza heshima. Alikadhalika hata kwa Mungu pia huwezi ukapata ukaja kuwa na level fulani pengine ambao ndo Mungu alikuwa nao Yesu mwenyewe bila kuipoteza heshima aliyokuwa nao. Yesu asingelikufa, lakini Yesu ulio Mungu alikuwa ni watu wenye dhambi uliokuwa ndani ya uwezo wake, lakini alikufa akaja kupata heshima iliyo zaidi sana. Kwa hiyo hatua yote iliyo bora zaidi imepita kwenye upande wa kujidhalilisha kwanza, ndipo kaipate. Yaani hauwezi ukavalishwa ule utukufu na neema ya Mungu na uwezo na ule mwili ambao ndio lilikuwa kao la mbinguni bila kuvuliwa ama kuondolewa ili kao la kawaida ili ambalo tunalo sasa hivi, bila kupita kwenye mchakato wa kulipoteza, bila kupita kwenye mchakato wa kulidhalilisha, alafu ndipo ukapate mchakato mwenyewe wa mwili kamili wa mwanadamu aliotakiwa kuwa nao. Yaani mchakato wake ni sawa na uwezo ukapata mchele bila kupitia kwenye mashine. Ule mpunga unaopita kwenye mashine mle ndio mchakato wa haya maisha ya kawaida. Unadhalilika kupitishwa kwenye mchele, kwenye mashine mle ukiwa ni mpunga, automatic baada ya kuanza kuchakatwa mle kwenye mashine unatoka unakuwa mchele ambao ndio unaupika unakuwa wali. Kwa hiyo maisha yoyote yawe ni ya kimaisha haya yoyote, mwangalie tajiri yoyote ambaye alikuwa ni tajiri, kuna maeneo ambayo alijaribu kupoteza heshima yake, alifanya kazi dhaifu, alifanya kazi aliyokaripiwa, alifanya kazi yenye kuchoka, aliamka kwa muda ambao hakustahili, ndipo akaja akafika hatua alionayo. Hata hivyo wokovu huwezi ukaja kufikia picha kubwa ya Kristo bila kuzalilika. Yohana alizaliwa tena kwenye familia ambayo babake ndio alikuwa mzee, lakini Biblia inaniambia kwamba Yohana aliamua kwenda kuishi porini. Kuishi porini, mtoto wa Zakaria ambaye ndio alikuwa mtoto pekee. Anasema tu sauti ya mtu aliyetoka nyikani anakula nzige na sali. Lakini mpaka leo unamsoma Yohana unamtamani kwa sababu alipoteza heshima ya kuishi kwao kwenye namna zote za ulaji na furaha, ndipo akaja kutokea kuwa Yohana. Heshima yoyote nzuri imepita kwenye kupoteza heshima. Mwanafunzi anasoma, anaadhibiwa, anapigwa, mvua inampiga, anaamka usiku anaadhibiwa, kiferi, anapigwa na walimu, anapangiwa muda kufika, kichelewa anapigwa, lakini anavumilia aje apate heshima fulani. Kwa hiyo huwezi ukapoteza heshima, huwezi ukaipata heshima bila kupoteza heshima. Heshima iliyo bora zaidi inapatikana kwa wewe kuipoteza kwanza heshima ya kawaida, ndipo ukaipata heshima bora. Mchakato wake kuvishwa mwili wa Kristo umepita kwenye upande wa kuzalilisha mwili huu, alafu ndipo kaibuke. Daudi alicheza mbele za Bwana, alikuwa mfalme. Maandiko ni mengi na muda utoshi, ila jua tu ya kwamba huwezi ukapata heshima iliyo bora zaidi bila kupoteza heshima, ndipo ukapata heshima iliyo original zaidi. Amen.